Bwana Max, sawa, tumekutana tuongelee sakata la ujenzi wa uwanja ambalo linaendelea kwa sasa, ambapo tunaona Jayrutty, kuna picha zilionekana akiwa na watu ambao walizaniwa watakuwa ni wakandarasi China ambako yupo kwa sasa, sidhani kama amekwisha rudi. So watu wakajiongeza kwamba kwa sababu pale kulikuwa inaonekana kuna wale wakandarasi ambao walizaniwa kwamba ni wakandarasi na kuna picha ya uwanja pale kwamba tayari Jayrutty atakuwa kwenye mazingira kujenga uwanja. Lakini taarifa zingine zinaeleza kwamba Jayrutty anataka kujiongezea thamani ndani ya Simba, kwamba apate sehemu ya hisa na yeye awe ni miongoni mwa wamiliki wa klabu, na hilo linaonekana kufanyiwa mchakato taratibu linakubalika. Lakini story imebadilika kwamba tajiri Mohamed Dewji amekuja kuibuka baada ya kugundua kwamba yeye za kikachelo ambazo akazipata watu ni kama wanataka kumuondoa taratibu. So yeye kaibuka anataka kujenga uwanja, lakini ameweka masharti ambayo ameandika barua kwenda kwa bodi ya wadhamini kwamba anataka kujenga uwanja, lakini uwanja huu atakaojenga yeye anataka umiliki kwa asilimia 80, wakati asilimia 20 zitakazobaki atawapa Simba Sports. Maoni yako kwenye hili kama shabiki wa klabu ya Simba ni yapi, ama kwa namna ambavyo umelifuatilia sakata zima lenyewe?
Asante sana kwa namna nilivyolifuatilia hili mchakato. Najua tushazungumza sana Simba uwanja uwanja, ambao kuna kipindi tulipitisha michango. Ikapita michango tujenge uwanja angalau wa bilioni 30 kama unakumbuka. Tukahangaika sana kuyafanya mambo, lakini mwisho wa siku hamna yaliyoendelea. Mimi niko upande na nazungumzia upande wa tajiri Mo Dewji. Kama anataka kujenga uwanja, mimi naona atujengee uwanja. Tupate uwanja wa kuchezea mechi. Hii masuala ya kuombaomba tumechoka kuombaomba.
Yeye kujenga anajenga, lakini uelewe kwamba kuna kipengele ambacho amekiweka, uwanja huu atajenga sawa, lakini yeye ataumiliki kwa asilimia 80, asilimia 20 zitamilikiwa na Simba.
Na hisi Simba ina wanasheria na nchi ina wanasheria. Mimi kwa maoni yangu binafsi, aache ajenge uwanja. Swala la kumiliki hilo na kutokumiliki na kutokufanya nini, kwa sababu hata sasa hivi tunapochezea viwanja vya watu hamna tunachofaidi. Tunachofaidi nini? Hamna tunachofaidi. Tofauti na manyanyaso tu. Yaani hamna kinachofaidi tofauti na manyanyaso. Mara tumepeleka huku, mara tumefanywa hivi, ni manyanyaso, manyanyaso, manyanyaso. Kwa hiyo kuliko manyanyaso, bora atujengee uwanja, achukue hizo anataka kupewa hizo asilimia. Mimi nasema bora apewe. Mimi maoni yangu nasema bora apewe. Watu wengi
Yaani umiliki wa hizo asilimia 80 yeye achukue.
achukue tu, kwa sababu tunanyanyasika tu bila sababu. Unajua kuna vitu ambavyo unakuwa tuongee, sisi tunanyanyasika. Hatuna uwanja miaka zaidi ya 80, inaenda mwaka 90 sasa, sio? Hatuna uwanja tangu klabu imeanzishwa. Mtu aliyezaliwa na timu wengi washatangulia mbele ya haki. Waliozaliwa na hiyo timu, walioanza na hiyo timu, wengi washatangulia mbele ya haki. Lakini mpaka leo hii hatuna uwanja mpaka leo hii. Huwa ni timu ndogo KMC, sio nani wana viwanja vyao. Swala la kusema sio, unajua kuna watu hapo wanataka kuleta uzibe ili uwanja usijengwe. Kila mtu aje na sera hii, kila mtu aje na sera hii. Mimi nasema ajenge hizo asilimia 80, ape achukue, lakini tupate uwanja.
Wasiwasi wa watu wengi ikiwemo hasa mashabiki na wanachama klabu ya Simba ni kwamba kama anataka kujenga uwanja na yeye amiliki asilimia 80, maana yake mmiliki ni yeye wa huo uwanja.
Hivi kama ungekuwa na uwanja ambao unamilikiwa na mtu lakini tuna asilimia zetu hata 5 tu sasa hivi tunavyohangaika, mara Maji Samuyo, mara sijui kwa Mkapa, mara uwanja wa Uhuru, mara sijui nini, mara wapi, mara huku. Ingekuwa tuna hata asilimia 5 tungekuwa tunanyanyasika hivyo unavyohisi. Hata asilimia zile 5 tu. Tungekuwa tunyanyasiki. Yaani kwa sababu hatuna hata asilimia 1 sehemu, ndio haya tunateseka. Mtu akiamua anaamka mwenye uwanja anaamua cha kuamua. Lakini swala la kusema amiliki sio bora tupate asilimia 10 za uwanja. Sio 20 nyingi, hata 10 tupate za uwanja. Tuwe na asilimia kwa sababu hatuna uwezo wa kujenga uwanja. Atakuja mtu hapa atasema asijenge, haya jengeni nyinyi. Nani atajenga? Jengeni nyinyi, nani atajenga? Kila mtu anayekuja hapo Simba anakuja kwa ajili ya kupiga. Mtu anakuja apate dili zake, akishapata dili zake anafanikiwa. Simba na Yanga zinanufaisha watu. Watu wananufaika kwa sababu ya Simba na Yanga. Sasa watu wanaonufaika wengi, bora aje mtu mmoja ajenge kwa manufaa hayo ambayo sisi tunapata chochote kitu. Kwa sababu watu wanakuja wananufaika tu na hizi timu. Hizi timu zinakuwa za kuwanufaisha watu tu. Hatuna sisi tunazonufaisha na sababu sisi mashabiki tunachotaka ni tunataka timu yetu ifanye vizuri, tunataka tupate burudani, tunataka tusikae kwenye mawazo, kuanza kuumiza akili. Tukitaka kwenda kuangalia mpira tupate sehemu ya kwenda kuangalia mpira, tujue sasa hivi uwanja wetu ni sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani kuangalia mpira. Sio kama sasa hivi mara Meja Samuel, mara si KMC, mara Azam, mara si kwa Mkapa, mara wapi. Yaani tunahangaisha tu mashabiki. Hujui uwanja wako wa nyumbani ni upi. Watu wanaenda kule manyanyaso kibao. Mara hivi, mara hivi, mara hivi uwanja wako unaingia. Yaani hivi ovyo ovyo. Kwa hiyo hatujengee uwanja au ikiwa labda baadhi ya vipengele, lakini hatujengee uwanja. Ikiwa na baadhi ya vipengele lakini uwanja hatujengee. Mimi nashauri hivyo.
Baadhi ya vipengele kama vipi?
Baadhi ya vipengele tu kwamba uwanja tuwe na uhuru nao. Vipengele vipo vya kisheria, tuwe na uhuru wa uwanja kuutumia, tusibane kwenye matumizi. Uwanja tuhakikishie kwamba utakuwa ni uwanja wetu wa kudumu wa nyumbani. Mimi sitokea weke vipengele. Hakuna mtu anaweza kutufukuza pale isipokuwa labda iweko, yani viweke vipengele kwamba hatuwezi kufukuzwa pale.
Hilo la uwanja. Lakini inaonekana kama tayari ndani ya klabu ya Simba kuna kama makundi, ingawa haijathibitishwa moja kwa moja. Mfano ni usajili wa Eli juzi, wakati Elie Mpanzu anaongeza mkataba pale, tuliona amesainiwa akiwa na Mo Dewji pamoja na watu wake. Lakini akina Ino Luemba, akina Ino Luemba nimemtaja hapo, nimewataja akina Libasse Gueye walikabidhiwa magari, lakini wale walikuwa ni upande wa mdhabuni, mzalishaji wa vifaa vya jezi kwa maana ya Jayrutty. Hii kitaalamu chini chini tunaambiwa ni kama kuna makundi fulani, yani kuna namna, kuna watu upande wa Jayrutty, kuna watu wako upande wa Mo Dewji. Hili lenyewe unalifahamu, na kama unalifahamu unalizungumziaje na umeshalitafakari kwenye engo ipi?
Jayrutty alikuwa na mkataba pale Simba alipopewa mkataba kwa mzabuni wa jezi.
Sio alikuwa anao mkataba.
Anao mkataba yeye, walisaini mkataba wakakubaliana. Atatupa mchezaji kila mwaka atatupa mchezaji mmoja. Ule ni mtu ambaye anafanya vitu kwa vitendo. Tena Jayrutty mimi nampa hongera sana na kongole nyingi kwake kwa sababu Jayrutty anatekeleza vitu kwa anaenda anatimiza ahadi kwa vitendo, anaenda practical zaidi. Kwa hiyo Jayrutty mimi nampongeza sana kwa sababu anafanya vitu vya sahihi sana. Na nilisema tunahitaji mtu kama Jayrutty. Jayrutty ni mtu ambaye ni kijana. Ni mtu ambaye anataka Simba ifanye vizuri. Sio yuko pale kwa ajili ya faida zake tu. Sio yuko pale kwa ajili ya faida zake tu. Jayrutty anafanya kazi kwa sababu anapata faida, shaona pale atapata faida na anataka na Simba na sisi tupate faida. Kwa hiyo kinachofanyika pale, Jayrutty anafanya vizuri sana. Jayrutty anafanya vizuri sana. Mtu mshabiki wa Simba ambaye ataweka makundi kwa Jayrutty, aweke makundi kwa Mo, huyo anakosea. Na Mo kama anakuja kwa nia ya kushindana, hatutakubali.
Sasa mfano kama ni kweli kwamba zipo namna zinataka kufanywa Jayrutty na yeye awe mmoja wa wamiliki wa klabu, kwa upande wako ikoje?
Iko vizuri kwa sababu si katiba inasema watakuwa wadhamini wao watatu. Sio alisema watakuwa watu wa Isa watakuwa watatu. Wacha wao watatu ndio vizuri na yeye awepo ili tutapata ushindani. Unajua ukifungua biashara yako.
Yaani pindi transformation itakapokamilika, mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu, kwa sababu sasa hivi tayari katiba mpya imepatikana. Kwa hiyo pindi mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yatakapokuwa sawa, maana yake katiba pale inaelezwa kutoka BMT kwamba hata Yanga waliambiwa hicho kitu kwamba wadhamini ambao watamiliki zile hisa asilimia 49 wanatakiwa wawe zaidi ya mtu mmoja.
Yes.
Wanatakiwa wawe zaidi ya mtu mmoja. Lakini ukija kuangalia tayari watu wanajaribu ku connect dot kwamba kama tajiri Mohamed Dewji amekuja anataka kujenga uwanja miliki asilimia 80, maana yake ni wazi kabisa kwamba tajiri yeye anaamini na anaona yeye anaweza kufiti yeye kama yeye kwenye zile asilimia, anataka azichukue mwenyewe. Kwa hiyo swala la Jayrutty kuanza kujipenyeza penyeza humo ndani na yeye kuanza kutamani sasa kwamba labda kaonja asali kauona utamu. Hizi klabu zina pesa kama ulivyosema, kwamba labda na yeye kaanza kutamani sasa kauona utamu, kwa taratibu na yeye anataka kuanza kuchukua. Kwa hiyo kuna namna bosi ameona sio kweli, alikuwa kaamua kuibuka.
Sasa mimi naona hivi, kama Jayrutty anajipenyeza ili kwa maana yake apate manufaa na apate manufaa, na sisi tumesema watakuwa wao wadhamini wao kuanzia watatu. Na Mo kama ulivyosema Mo Dewji anataka kujimilikisha mwenyewe. Mpaka imekuja hiyo ni kwamba kuna namna iliangaliwa, kuna sehemu utapata pengo.
Kwani ngoja nikuulize wewe, unavyofahamu mpaka sasa uhalisia kabisa, klabu ya Simba imegawanyika kwenye mapande mangapi?
Kipindi cha nyuma tulikuwa kwenye makundi mpaka mawili.
Kuna kipindi ilikuwepo taarifa ya Simba kumilikiwa na Mohamed Dewji, hilo alitamka mwenyewe.
Ndio alitamka wenyewe. Lakini
Kwa hiyo ni ile klabu yeye ni miongoni mwa wamiliki.
kwa utaratibu wa ile katiba ya zamani ambayo tulikuwa tushaitengeneza na ambayo tulikuwa tushaipitisha, wanachama walipitisha. Ile katiba ilikuwa inamruhusu yeye kuchukua asilimia 49. Kwa asilimia 49 anakuwa ni mmoja wapo wa miliki. Japokuwa anakuwa miliki hisa kubwa, lakini anamiliki, ndio mtu mmoja ambaye alikuwa anamiliki hisa nyingi kuliko watu wote. Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo, alikuwa ana haki ya kusema yeye kwamba anamiliki baadhi kama mmiliki wa klabu ya Simba. Lakini sasa serikali ikaona haifai kwa sababu ya kauli zake hizo. Kwa hiyo sasa hivi tuna timu imilikiwe na watu Hizo hisa 49 zimilikiwa na watu watatu. Sasa mimi kwa mawazo yangu, lakini ni mawazo yangu, sababu mawazo yangu sio sheria. Jayrutty kama anajipenyeza ajipenyeze na aje na mwingine ajipenyeze. Kama anasema atajenga uwanja,
Kujipenyeza kwa sababu mchakato wa transformation utakapokamilika, manake zile hisa zitawekwa mezani, wataitwa washindani, kwa maana kwamba watu wenye uwezo wa kuzinunua watakuja pale, kila moja itawekwa bei pale na zitagawanywa. Kwa hiyo Jayrutty yeye kinachoelezwa ni kwamba yeye ameanza kujitengenezea mazingira taratibu, kwa sababu swala la yeye kujenga uwanja ili ambalo linazungumzwa ni miongoni mwa makubaliano ya kimkataba yaliyopo kati yake yeye na Simba kabla hajapewa hiyo tenda. Hicho kipengele kilikuwepo kwamba mzabuni, hata kama ungeshinda wewe, kile kipengele kilikuwepo kwamba ukishinda hicho wewe ambaye utakuwa mzabuni, mzalishaji wa vifaa vya Simba, itabidi ujenge uwanja, usajili mchezaji mmoja kila mwaka, gari na vitu vingine kadha wa kadha.
Kwa kifupi ndugu yangu nikwambie, cha kwanza pale Simba ni kama sehemu ni sehemu kama kwenye asali. Umeelewa? Kila mtu anataka kukaa pale. Ni patamu kuliko maelezo. Sisi tuko huku tunaona, tunavaa jezi, tunafanya nini. Kwa wewe ukiwa unatembelea na brand ya Simba kama bosi wa Simba, kuna watu kibao walikuwa mjui Mo Dewji.
Kama kuna watu wanampiga dongo Mo na wanataka kumngoa, unaona ni rahisi kiasi gani na ni ngumu kiasi gani?
Ni ngumu sana, sio rahisi hata kidogo kumtoa Mo.
Mbuyu ule.
Yaani ni ngumu vibaya mno kumtoa. Kwa sababu kwanza Mo, unajua Mo kuna kipindi hapa kidogo alikuwa kama ametutelekeza fulani hivi. Umeona? Alipokuwa kama ametutelekeza fulani hivi, lakini tukagundua kuna shoti zilikuwa zinapigishwa pale ndani. Zile shoti zilikuwa zinapigishwa kule ndani, zimepigishwa zile shoti, lakini zile shoti nashukuru Mungu zimeweza kudhibitiwa. Zimedhibitiwa zile shoti, sasa hivi tukawa tumeenda kwenye mpango mzuri. Alipoona tumeenda kwenye mpango mzuri, naye alipoona, kwa sababu yeye anaonekana kama tajiri, hapendi sehemu yenye vurugu. Kwa hiyo zile vurugu hakuzipenda. Na sisi tulipanda na tulianzisha zile vurugu baada ya kuona kwamba timu yetu inaenda kudondoka. Na sisi lengo letu si ni kupambania nembo yetu ya Simba iende ifanye vizuri. Kwa hiyo timu ilikuwa inaenda kuharibika. Lakini timu iliporudi vizuri naye karudi Mo. Na sasa hivi anasema anatujengea uwanja. Sawa, atujengee, sisi tunataka mtu atujengee uwanja. Jayrutty alituahidi atujengee uwanja wa watu 1000. Kweli sio kweli? Kwamba atatujengea uwanja wa watu 1000 au nakosea mwandishi?
Kwenye kile kipengele cha ujenzi wa uwanja, kwa tafiti ambazo mimi nimezifanya na nazozijua ni kwamba mzabuni atajenga uwanja ambao wenye thamani ya bilioni 5. Sasa kama ni uwanja wenye thamani ya bilioni 5, maana yake capacity yake ni ndogo tofauti na bilioni 30 anayotaka kuujenga Mo Dewji.
Kwani Mo alisema anajenga wa bilioni?
Kwa hiyo watu 1000 unaowasema kwenye hizo bilioni 5 inawezekana utakuwa uko sahihi.
Ndio alivyosema anajenga uwanja wa bilioni wa watu 1000. Sisi tungepata hata uwanja wa watu 1000, at least watu uwanja wetu wa nyumbani. Japokuwa klabu kama Simba inabidi upate uwanja ambao unapitishwa na CAF, ambao unaweza kuja kucheza mashindano ya CAF, ambao unaweza kuja kuchezea finali hapa. Ya sio yale ya mwaka jana ndio kupelekwa Zanzibar kwenda kucheza finali kule, tunalazimishwa kwenda kuchezea. Ndio unaosema kuhangaika na uwanja. Kwa hiyo tupate si tajiri yoyote atujengee uwanja ambao unaruhusiwa kucheza hadi finali. Kwa hiyo kama mwana atujengee uwanja ambao tunaweza kucheza hadi finali, aje ajenge tupate uwanja wa kucheza finali.
Kabla sijaondoka kwenye swali langu la mwisho, mashabiki wa Simba mmekuwa mnatofautiana kwenye majibu ya swali hili. Wewe unafahamu kwamba ni kweli Mo Dewji anaidai klabu ya Simba kama ambavyo amewahi kuzungumza yeye mwenyewe mara kadhaa?
Anatudai wapi? Hatudai sisi. Sisi hatudai. Sisi ndo tunamdai. Sisi hatudai.
Labda ngoja nirudie swali langu vizuri. Ili mara kadhaa Mohamed Dewji ameshajitokeza hadharani, na mara ya mwisho nakumbuka alisema ni bilioni 85 kitu kama hicho, na aliwahi kuzungumza kwamba klabu pia anaiendesha kwa hasara.
80.
Mashabiki kila mmoja anakuwa anazungumza lake, lakini wapo mashabiki ambao wanapata ile access ya kwenda ndani kabisa ya timu, wanakutana paka na viongozi. Wapo mashabiki na tunakutana nao, tunazungumza nao. Wewe kwa upande wako unafahamu na unakiri kwamba ni kweli Mohamed Dewji anaidai klabu ya Simba?
Alisema anatudai. Lakini mimi ninachokuambia ni hivi, Mo Dewji hatudai.
Umefanya utafiti?
Tumefanya utafiti, Mo Dewji hatudai hata shilingi 10.
Yeye alisema tu kama alivyosema anamiliki klabu, na sasa hivi ndio anavyosema kama alisema anamiliki klabu, na kama anavyosema alisema anamiliki klabu, na sasa hivi anavyosema kwamba anatudai. Sisi hatudai. Sisi mimi nimefanya utafiti wa ndani na yani nikafuata vyanzo vyangu vizuri, tukakuta hatudai. Mo Dewji hatudai hata 100. Mo Dewji hatudai hata 100. Ndio maana sasa hivi anataka kujenga uwanja, ndio maana anataka kufanya vitu vingine, anataka kufanya vitu vingine na vingine na vingine. Kwa sababu hatudai. Wewe unaweza kufanya vitu na mtu unayemdai ambao unajua ana uwezo.
Kwa hiyo zile B 80 na ngapi ambazo alizitaja,
Hatudai, auditor yake ndo alimdanganya. Hatudai. Auditor yake ndo alimdanganya. Alimpigia mahesabu vibaya.
umefanya utafiti kama unavyosema.
Nimefanya utafiti mkubwa nikakuta auditor ndo alimdanganya kwamba hatudai. Hatudai. Tumefanya utafiti wa ndani, tumegundua hatudai hata 100. Mo Dewji hatudai hata 100. Utafiti mimi nimefanya wa uhakika kabisa kwa vyanzo vyangu akinifu kabisa vimeniambia hatudai hata 100 Mo Dewji. Ile auditor yake ndo alimdanganya akamwambia anatudai, lakini hatudai Mo Dewji. Hatudai na hatuna deni naye. Kwa swali lako la pili, mashabiki tunapokuwa na tofauti wanasema hivi wanasema hivi, ni maoni kwa sababu Simba ina mashabiki zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo hatuwezi kuongea kauli moja kila mtu. Kuna mtu ataona hivi, kila mtu ataona hivi, kuna mtu ataona hivi. Kila mtu anaona anavyoona upande wake. Mimi nimesema kwa upande wangu na nahisi ninachosema mimi ndio kenye faida zaidi. Kwa sababu mimi sisemi kwa ajili ya mashindano. Kuna mashindano ili nafanya mashindano ili tusiendelee. Ama mashindano ya kutokuendelea sio mashindano. Tunataka tufanye mashindano ya kuendelea. Twende tukawa klabu bora yenye uwanja yenye kila kitu.